Hawa ni watoto na asilimia kubwa ni chini ya miaka 16. Kitendo cha kuwapa masaa 24 kutoka kwenye eneo lao la shule haikuwa haki hata kidogo. Lakini kitendo kilichotokea bungeni leo hakiwezi kuwa sahihi, kwa sababu taarifa hizi tulitegemea sana busara ya spika ili iweze kufanya kazi na walau tupate muda wa kujadili, tuone namna ya kuwasaidia watoto hawa. Kwa mimi pamoja na kwamba ni mbunge wa CCM, nataka kusema kwamba lengo hapa, chama hiki kina wajibu wa kuhakikisha kinalinda maslahi ya wanafunzi na walimu. Hata mwalimu aliyegoma leo anazo sababu za msingi za kugoma, angepaswa asikilizwe mwalimu, mwanafunzi asingeondolewa. Lakini kulikuwa na sababu gani ya kumfukuza mwanafunzi ukamwacha mwalimu ambaye na yeye amesababisha, sio kusababisha kwa sababu ya uzembe, amesababisha kwa sababu anazo hoja zake za msingi. Kwa haya ndio tunayotaka tuseme, Watanzania watuelewe kwamba sisi humu ndani ya bunge wajibu wetu ni mmoja tu, kutetea maisha ya Watanzania, kutetea maendeleo ya taifa hili ili tuendelee mbele.
Jana waheshimiwa wabunge wengine wamelala na watoto 50 nyumbani kwao. Watoto wadogo, watoto wametoka maeneo tofauti. Yaani ukionyeshwa meseji za vijana ambao wanatoka kwenye majimbo yetu, watoto wa kike wanashinda stendi. Kuna watoto wengine bila kuchukuliwa na waheshimiwa wabunge walikuwa wanafanyiwa vitendo vya ajabu. Hoja hii ya kitaifa, watu zaidi ya 7,000 unakuja unasema usitoe hata dakika 20 ya kujadili. Wakati sisi tunajadili mambo ya nchi, wameconcentrate kuja kufukuza wabunge, wameconcentrate kuja kutoa adhabu za ajabu ajabu. Umeona Mheshimiwa Nassari ametoa hoja ya msingi, baadhi ya wabunge wa CCM wameunga mkono, wanakuja kumdhalilisha na kumvuta. Na hii ndio tunasema serikali ya Chama cha Mapinduzi imekuwa na tabia ya kufanya mambo kwa zimamoto. Wangeruhusu tu tungejadili, tunajadili kwa maslahi ya umma. Na kwa mara ya kwanza kwa kweli kuna baadhi ya wabunge wa CCM tuwapongeze, wameonyesha solidarity, wamesimama kabisa kukemea, lakini kiti pamoja na chief whip wao ameshindwa kuonyesha kuona tatizo hili ni muhimu. Na leo hili tulisimama bila kujali itikadi ya vyama.
Hali ni mbaya, wamewatimua watoto bila notice, na matokeo yake watoto hawana nauli, hawana chakula, hawana mahali pa kwenda. Watoto wamezagaa stendi. Kama vile haitoshi, wamewapelekea askari kuwazingira, kutaka kuwapiga, kuwafukuza. Watoto hawana kwa kwenda. Matokeo yake watoto wengine sasa, watoto wadogo wa kike wameamua kujiuza huku mjini. Sisi ndio baba zao, sisi ndio viongozi wao. Spika anaambiwa bunge lijadili, tuone namna walau ya kusaidia watoto waende makwao, hawataki. Sasa tufanye nini? Tunajadili hii bajeti kwa ajili ya nani? Si kwa ajili ya watoto? Alafu watoto hawana kosa. Kosa ni walimu na serikali. Walimu wanadai, watoto hawataki kusoma. Sasa wamechukua askari kila mahali wanaozingira watoto.